Subscribe Kimaya TV.
Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Kimaya TV? Natumai umzima kabisa. Karibu tena katika nakala zetu zinazokujia mara kwa mara kupitia chaneli yetu ya Kimaya TV. Ninakuletea nakala hizi ni mimi Saidi Kimaya, sauti ya kuaminika au sauti ya ukarimu. Nakala yetu ya leo inakuletea listi ama orodha ya majengo 10 marefu Afrika. Moja kwa moja bila kupoteza muda, naanza kutajia jengo moja baada ya lingine kwa mujibu wa Africa The Skyline. Jengo la kwanza ni The Iconic Tower ambayo inapatikana huko Egypt barani Afrika. Mradi wa ujenzi ulianza mnamo mwaka 2018 na kukamilika Agosti 2021. Pia ni jengo lina ghorofa 80 na futi 1266 au mita 385. Jengo limechukua nafasi ya kilomita za mraba 7,100,000. Jengo la pili ni Mohammed VI Tower, Rabat, Morocco. Lina urefu wa futi 820. Hili ni jengo refu la pili Afrika. Hili jengo linaweza kuonekana kwa umbali wa kilomita 50. Ujenzi wake umekamilika mnamo mwaka 2022. Lina eneo la mraba mita 102,800. Jengo la tatu ni The Leonardo Sandton, South Africa. Jengo hili linapatikana Afrika Kusini na urefu wa futi 768 au mita 234. The Leonardo is another of the stunning towering building in Africa. Hii lina ghorofa 55. Eneo hili linatumiwa kama ofisi na shughuli zingine za kibiashara. Mradi wa jengo hili ulianza kati ya 2015 hadi 2019. Hili ndio jengo la gharama kubwa kabisa Afrika Kusini. Pia hili ni kwa ajili ya ofisi na apartmenti. Jengo la nne. Jengo la nne ni Carlton Center, Johannesburg. Hili pia liko South Africa, yani Afrika Kusini. Una urefu wa futi 731 au mita 223. Hili jengo ni refu Afrika zaidi ya miaka 40 tangu ulivyokamilika 1973. Una uwezo wa kupanga ofisi na shughuli mbalimbali kama apartment na maduka madogo madogo ya rejareja. Jengo la tano ni Commercial Bank of Ethiopia Tower, Addis Ababa huko Ethiopia. Yani CBE Tower ndo makao makuu ya Commercial Bank of Ethiopia, yani benki ya kibiashara ya Ethiopia. Na urefu wa futi 685 au mita 209. Pia ni jengo refu zaidi Afrika Mashariki. Hili jengo lina eneo la mita za mraba 165,476 na mradi wake ulikamilika Februari 2022. Tukiwa tunaendelea kuangalia wasifu wa jengo hili. Jengo hili lina sehemu za ofisi, shopping mall, sehemu za biashara na sehemu nyingine tofauti tofauti za ambazo zitakuletea mapato katika biashara. Jengo la sita ama tawa ya sita ama mnara wa sita Tunasema Britam Tower, Kenya. Hili ni jengo lina futi 640 au mita 195. Pia lina ghorofa 32. Hii ni makao makuu ya Britam Holding Finance Service, yaani kampuni ya Britam ambayo inahusiana na masuala ya huduma ya kifedha. Pia ina eneo nyingine ya sehemu za ofisi na vyumba vya kupangisha na shughuli za kibiashara. Jengo la saba ni Global Trade Center Tower, Nairobi, Kenya. Jengo lina urefu wa mita 184. Mradi wake ni mradi wa Global Trade Center Tower ulianza mwaka 2015 na kukamilika 2021. Jengo lina sehemu za malls, office, apartment, migahawa na sehemu zingine za kibiashara. Jengo lina ghorofa 43. Jengo la nane ni Poten City, Johannesburg huko South Africa, yaani Afrika Kusini. Jengo hili lina urefu wa mita 173 au futi 567.6. Jengo lilijengwa mwaka 1975. Pia ni jengo la muda mrefu Afrika Kusini. Lina jumla ya ghorofa 55 na pia ni jengo refu la makazi Afrika Kusini. UAP Old Mutual Tower, Nairobi, Kenya. Hili ni jengo la tisa. Mradi wa ujenzi ulikamilika mnamo mwaka 2015. Pia ni jengo refu la muda mrefu Kenya, ni jumla ya umri miaka 17. Jengo lina urefu wa mita 163 au futi 535. Lina sehemu za ofisi, maduka na sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kibiashara. Jengo la 10 na la mwisho, Necom House, iko Lagos, Nigeria. Hili lilikuwa na majina tofauti tofauti wakati mradi wake ukiendelea. Liliibuka kama Nitel Tower. Kabla ya hapo ilikuwa ni Net Building. Hili jengo lina urefu wa mita 160, futi 525. Necom House ilikuwa ni jengo refu Afrika Magharibi toka lianzishwe 1979. Pia ni makao makuu ya Nitel Nigeria na Telecommunication Company, na pia ni jengo la kibiashara. Ndugu mpenzi msikizaji na mtazamaji wa makala hii ya Kimaya TV, tufika tamati tukizungumzia majengo marefu 10 Afrika. Nilikuletea nakala hii ni mimi Saidi Kimaya, sauti ya kuaminika, sauti ya ukarimu. Nikusihi tufuatilie katika mtandao wetu wa Instagram kama Saidi Kimaya na YouTube Kimaya TV. Kimaya TV kwa rika zote. Asante.